It is not true.
Sio kweli.
Without the Lord, you are not going to succeed.
Pasipo Bwana hautafanikiwa.
Look at David. Look at David.
Mwangalie Daudi.
Why is he trusting into the Lord yet he's already a king?
Kwa nini anaongea na Bwana lakini bado tayari ni mfalme?
And he's asking all those questions.
Na anauliza maswali hayo yote.
And then there's one scripture into the book of Psalms.
Na kuna andiko moja katika Zaburi.
And it is into the book of Psalm 125 verses 1, 2 and 3.
Zaburi 125 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
And I want to tell you this.
Nataka kukwambia hivi.
I love that. I love that book and I love those three verses.
Napenda hiyo mistari sana.
And it says this.
Inasema hivi.
Those who trust into the Lord
Wamtumainio Bwana
are like a mountain,
ni kama mlima,
cannot be shaken,
mlima Sayuni ambao hautatikisika,
and abides forever.
Wakaa milele.
As the way Jerusalem is surrounded by mountains,
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
so is man who trusts into the Lord be surrounded by God's protection.
ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
From now, henceforth, he's going to be protected by the Lord. Because God is not going to let the scepter of wickedness to allot into the land of the righteous. Because God does not want you to be evil. He wants you to be a good person. He wants you to succeed. He wants you to prosper. But unless you think about whatever you're doing into this life.
Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao ya upotovu. Na kwa sababu hiyo Mungu anataka turejee kuyatenda mapenzi yake.
Yes, we have to go back.
Lazima turejee.
We are the fallen Adam, but now as we are in here,
Sisi ambao ni kama Adamu aliyeanguka, maadamu tuko hapa, sisi tumerejeshwa tena.
we are now, we have been restored. Yes. And if you are restored, it is time for you to claim what is rightful belonging to you.
Na kama umerejeshwa, ni wakati wako kukidai kile ambacho ni haki yako.
My question to you is,
Swali langu ni hili.
have you succeeded in life?
Umefanikiwa katika maisha?
And if you've not succeeded, why?
Na kama bado haujafanikiwa, kwa nini?
You might find a way of trying to blame others.
Unaweza ukatafuta namna ya kuweza kuwalaumu wengine.
And some people have made other people to die here because of what we believe.
Na watu wengine wanawalaumu, wanashindwa
Some other people have caused other people to die.
watu wengine wamesababisha wengine wafe.
It is because they say that, oh, some so and so is bewitching me.
Kwa sababu wanasema fulani na fulani wananiloga.
It is not true.
Sio kweli.
It is because you don't abide by the law of the Lord.
Ni kwa sababu haukai katika sheria ya Bwana.
And today I'm telling you this.
Na leo nakwambia hivi.
If you want to be successful, walk with the Lord.
Ukitaka kufanikiwa, tembea na Bwana.
Do exactly what the Lord wants you to do.
Fanya yale yote ambayo Bwana anakuelekeza kuyafanya.
And you will succeed.
Na utafanikiwa.
It doesn't come easy.
Haiji kwa urahisi.
It's not bread and butter.
Sio kama mkate na siagi.
And do you know why God chose man?
Na unajua kwa nini Mungu alimchagua mwanadamu?
Because man was created in the image and likeness of God.
Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
The celestial heaven,
Wale viumbe wa mbinguni, malaika,
they are created in a unique lifestyle.
wao wameumbwa katika namna tofauti ya maisha.
Quick in everything,
Wana haraka ya kufanya kila jambo, lakini wanayo amri.
but they have a command. And when you look into this world where we are living today,
Na katika ulimwengu tunaoishi leo,
all the creatures apart from man,
viumbe vyote kasoro mwanadamu,
they have a way they cannot reason.
wana namna ambavyo hawawezi kutafakari au kuwaza.
But man can reason.
Lakini mwanadamu ana uwezo wa kuwaza.
Man can ask.
Ana uwezo wa kuuliza.
Man can make a decision.
Ana uwezo wa kufanya maamuzi.
That's the only thing which makes you different from the rest of the other creation.
Na ndio hicho kinachotofautisha na uumbaji mwingine.
And that is why the Lord God did not want Adam and his generation to disappear. No, he didn't want.
Na ndio maana Mungu hakutaka Adamu na uzao wake wapotee. Hapana.
Because Lord was not ready to create another Adam. No.
Kwa sababu hakuwa tayari kumuumba Adamu mwingine. Hapana, hakuwa tayari.
What he wanted
Alichotaka
was to rectify that which was wrong.
ni kutengeneza kile ambacho kimeharibika.
Because he had already put his ability on them.
Kwa sababu tayari alishaweka uwezo wake ndani ya hao wanadamu.
He had seen it.
Ameona
Man had the ability to understand things.
kama mwanadamu ana uwezo wa kuelewa mambo.
Man had the ability to exercise things from things, freedom and power.
Ana uwezo wa kutumia uhuru wake na pia nguvu.
He has the ability to respond to authority
Ana uwezo wa kujibu, wa kusikiliza mamlaka
for the purpose of being obedient and faithful as steward of God on earth.
kwa kusudi la kuwa mtii na kuwa wakili wa Bwana duniani.
And to subdue the earth.
Na pia kuitiisha nchi.
This word subdue, people don't get it, but it's a huge word and a huge meaning.
Hii neno la kutiisha wengi hatulielewi, lakini ni neno lenye maana kubwa sana.
And this word was given to us by God.
Na neno hili tulipewa na Bwana.
When God finished the creation, he called Adam and Eve and he gave them authority.
Mungu alipomaliza uumbaji akamwita Adam na Hawa na akawapa mamlaka.
It is like you today when you buy a piece of plot.
Ni kama leo ukinunua kiwanja,
There is an exchange. You give that particular person money and you get the paperwork.
unampa muuzaji pesa naye anakupa karatasi au hati, alafu unakuwa mtawala mpya.
And then you become a new owner. And there's nobody who's going to come to you to ask you, what are you doing here?
Na hamna anayekuja kukuuliza kwa nini unafanya nini kwenye hicho kiwanja.
Why?
Kwa nini?
Because you have the authority.
Kwa sababu unayo mamlaka, kwa sababu unayo makaratasi.
Because you have the papers. And you can tell him, this is exact. I'm here not because I want to be here, but this is what I did.
Na kumwambia siko tu hapa kwa sababu nataka kuwepo hapa, lakini hiki ndicho nilichokifanya.
So everything that we do,
Kwa kila tunachokifanya tunafanana na Mungu.
we resemble God. And this is exactly what God did.
Na ndicho Mungu alichokifanya.
When he created the heavens and earth, he called Adam and Eve.
Alipoumba mbingu na nchi, akamwita Adam na Hawa,
And he said, here, have this, I'm going.
akamwambia nawapeni nchi na mimi narudi kwangu.
And he gave us instruction that we are not supposed to be touched by anything.
Na akatoa mamlaka kwamba hatutakiwi kuguswa na chochote.
Nothing can touch us. He gave us his instruction and he gave us his word and his command.
Akatoa maelekezo, neno lake na amri yake.
All he wanted us to do was to listen and follow God's instruction.
Alichotaka tu tufanye ni kumsikiliza na kutii maelekezo ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's look into the book of Genesis chapter 1 verses 28.
Sasa tuangalie sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo na mstari wa 28.
I want us to know you have the power and authority.
Nataka tujue kwamba unayo nguvu na mamlaka.
You are not just an ordinary Tom and Dickens. No.
Wewe sio mtu tu wa kawaida. Hapana.
You are unique and you are special.
Wewe ni wa tofauti. Ni wa kipekee na ni maalum.
And I want you to know this today so that you can go and claim what is rightful belonging to you.
Nataka utambue leo ili uende na ukadai kile ambacho ni mali yako kwa halali.
Can we read, please?
Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Everything which was created by God under the sun belongs to man.
Kila kilichoumbwa na Mungu chini ya jua ni mali ya mwanadamu, mwanadamu ndiye mtawala.
Man is the ruler. And why are you living that kind of lifestyle you are living?
Hasa kwa nini unaishi aina hiyo ya maisha unayoishi?
It is because you don't listen.
Ni kwa sababu hausikilizi.
And you are here, somebody like me who's shouting until I'm sweating, and you're not going to listen to this.
Na uko hapa, mtu kama mimi napiga makelele mpaka natoa jasho, na hautasikiliza hili.
And you will say, oh, it's over, let me go, because he's already said what he said, and I'm going on my life, going on with my life.
Utasema ameshasema anachokisema, sasa niendelee na maisha yangu.
And that's the thing which will make you suffer.
Na hicho ndio kinachokufanya uendelee kuteseka.
But today, if you are going to listen, if you are going to do exactly as God wants you to do,
Lakini leo kama utasikia, kama utafanya vile Bwana anataka ufanye, basi utastawi na kufanikiwa.
then you are going to flourish and prosper. You'll be a different person.
Utakuwa mtu wa tofauti sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, are you ready?
Sasa uko tayari?
It is up to you today.
Sasa ni juu yako leo.
You can look at me, you can hate me, but this is the truth.
Unaweza ukaniangalia, unaweza ukanichukia, lakini hii ndio kweli.
Yes. One thing I like about Mama Lilian is she's so honest, straightforward.
Ninachokipenda kuhusu Mama Lilian ni mkweli mno. Anakwenda moja kwa moja
And he doesn't have time for your blah, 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 blah. No, no, he tells you, you have to obey.
na hana muda kwa bla bla. Ni unatakiwa kutii.
Yes. And this is, and I love her because of what she says.
Ndio. Na nampenda kwa ajili ya yale anayosema.
And I know many people do not like her because of the words she says. But it's not just the words, it's the reality.
Na kuna wengine hawampendi kwa sababu ya maneno. Hayo maneno anayotuambia ndio kweli.
And if you are careful
Na kama wewe ni mwangalifu na unatembea na hayo maneno, utafanikiwa.
and you work with those words, you will succeed. I will tell you a story of my life.
Nitakwambia simulizi ya maisha yangu.
When I came here,
Nilipokuja hapa nilikuwa Mkristo,
I was a Christian, but there were things which were not happening into my life.
na kuna vitu havitokei kwenye maisha yangu.
And when I was given the opportunity
Na nilipopewa fursa
to be in a classroom,
kuingia katika darasa, nikasema Mungu, lazima kuna kitu nataka kuniambia.
I said, God, there must be something you want to tell me. I just invited it with my two hands. I said, thank you.
Kwa hiyo nikaipokea kwa mikono miwili.
And then I began the class.
Nikaanza darasa.
And my fear was that I was not going to finish whatever I've started because I had no money.
Hofu yangu ilikuwa ni kwamba labda sitaweza kumaliza darasa kwa sababu sikuwa na hela.
And I remember very well I was into her office and I told her, I want to join this class, but I don't have some money.
Na ninakumbuka sana nilikuwa ofisini kwa mama. Nikasema nataka hii darasa lakini sina pesa.
And And thankful, Mama Lilian.
Na nashukuru sana Mama Lilian.
She said, don't worry, I'll organize something. There's somebody here you can stay to his place the days you don't have some money.
Akasema usiwe na wasiwasi, kuna mtu hapa nitaongea naye, utakaa kwake siku ambazo hauna fedha.
And I said, thank you.
Nikasema asante.
And then when I left the place, I went to my place in Bagamoyo.
Alafu nilipoondoka na kwenda Bagamoyo nyumbani, nikapiga magoti.
I went down into my knees. And I told God, please,
Nikamwambia Mungu, tafadhali
do whatever you do.
fanya chochote unachoweza,
But I don't want to sleep in anybody's place.
lakini mimi sipendi kulala nyumbani kwa mtu yeyote.
All what I want to do
Nachotaka tu kufanya
is to finish whatever I started.
ni kumaliza tu kile ambacho nimekianza.
And I said to God,
Na nikamwambia Mungu,
you said you are the God of gold and silver.
ulisema wewe ni Mungu wa fedha na dhahabu.
And that is into the book of Haggai chapter 2 verses 8.
Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8.
So if you are the God and you are the God of gold and silver, I want to see those golds and I want to see those silvers coming to me so that I can accomplish my mission.
Kwa kama wewe ni Mungu wa dhahabu na fedha, nataka kuona hizo dhahabu na fedha zikinijia ili niweze kutimiza kusudi langu.
And that's what exactly God did.
Na ndicho Bwana alichokifanya.
And I'm thankful because I've seen God doing so many miraculous things in my life.
Na namshukuru Mungu kwa sababu nimeona akifanya miujiza mingi katika maisha yangu.
And the same God who did these things to me,
Na Mungu huyo huyo aliyefanya hayo mambo kwangu aweza kufanya mambo hayo hayo kwako, kwa sababu
He can do these things to you. Because you were created as a blueprint of God.
wewe umeumbwa kama ramani au mchoro wa Mungu.
A blueprint.
Mchoro.
What God said, He cannot do anything here on earth without you.
Mungu alichokisema, hawezi kufanya chochote hapa duniani pasipo wewe.
And you cannot do anything without Him.
Na wewe huwezi kufanya chochote pasipo yeye.
So the purpose of God, we have to live a life of relationship.
Kwa kusudi la Mungu lazima tuishi maisha ya mahusiano.
And if we are into relationship with God, anything that we ask, we are going to get.
Na ukiwa katika mahusiano na Mungu, chochote unachokiomba utakipata.
That is why into the book of Matthew chapter 7 verse 7, it says, ask and ye shall be given.
Na ndio maana katika Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata,
Seek and ye shall find. And knock, the door shall be open for you.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
The problem with you Christians of today, do not pray.
Tatizo la Wakristo wa leo, hatuombi.
We don't ask from the Lord. And if we ask it, we don't ask it in the right way.
Hatumuombi Bwana. Na tukiomba hatuombi kwa usahihi.
Because every day when you go to the Lord, it is all about my problem. Oh, you know, my kids at home, they are not going to school, so Lord.
Tukiomba kwa Mungu ni kwa ajili ya matatizo yangu, watoto wangu hawajaenda shule.
There's never a day you've walked up in the middle of the night and say, Lord, thank you. Thank you for the gift of life that you've given unto me.
Hatuamki usiku wa manane na kusema Mungu, asante kwa ajili ya zawadi ya uhai ambayo umenipa.
You know this life I have and that life you have.
Haya maisha nilionayo na haya ulionayo ni maisha ya Mungu, sio ya kwetu.
It is God's life. It does not belong to me. Life is a rent.
Maisha ni kama kodi.
Yes. When the landlord says today you're not going to stay to this house, you are not going to stay to that house.
Mwenye nyumba akisema utaondoka kwenye nyumba yangu, unaondoka.
Now it is up to you, my brother and sister.
Kwa hiyo ni juu yako ndugu yangu na dada yangu.
Look at yourself.
Jiangalie.
Look at your neighbor.
Jiangalie, mwangalie jirani yako.
Ask him or her, do you want to live a good life?
Muulize au muulize. Unataka kuishi maisha mema?
Because the good life comes from God.
Kwa sababu maisha mema yanatoka kwa Bwana.
We don't have a life of our own.
Hatuna maisha yetu sisi wenyewe.
And even into the New Testament, Christ has always been saying this word.
Hata katika Agano Jipya, mara zote Kristo amesema maneno haya.
We are created in Christ Jesus to do the good works which God preordained before time began.
Tumeumbwa katika Kristo Yesu kufanya matendo mema ambayo Bwana aliyaumba kwa ajili yetu tangu awali.
Which is into the book of Ephesians chapter 2 verses 10.
Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 10.
Can you just read it for them, please?
Waefeso sura ya 2 mstari wa 10.
2 verses 10. And if we are created into the image of God and God elected us for that purpose, why are you today living God's way and you're following your own way?
Na kama tumeumbwa kwa ajili ya Bwana, kwa nini tunafuata njia zetu wenyewe? Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema, maana tu kazi ya mikono yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
So God has been talking to us and reminding us of who we really are.
Kwa hiyo Mungu amekuwa akisema nasi na kutukumbusha sisi ni nani.
And this is exactly who we are.
Na sisi ndio haswa hivi tulivyo.
And when you go again into the same New Testament, into the book of 1 Peter chapter 2, verses 9 and 12, up to 12.
Na katika Petro wa kwanza sura ya 2
Mstari wa tisa, 9 and up to 12.
mstari wa 9 mpaka wa 12.
Yes.
Waraka wa kwanza wa Petro,
Yes.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Yes.
Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Mstari wa 11, wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kwa kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because we are created in the image of God.
Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
And then, you know one thing we have to know.
Jambo ambalo inabidi tulijue, sisi ni viumbe wa kiroho.
We are spiritual beings. And first of all, you have to say thank you
Kwanza ni lazima tuseme asante
for being elected by the Lord to come to this place.
kwa kuteuliwa na Bwana kuja mahali hapa.
And the purpose of coming to this place was to represent God, not to represent yourself.
Na kusudi la wewe kuja hapa ni kuja kumwakilisha Mungu na sio kujiwakilisha mwenyewe.
And those who represent God, you will see them and you'll know them because they flourish.
Na wale wanaomwakilisha Mungu utawajua tu kwa sababu wanastawi.
Even if you say no, they are not going to, they are not going to succeed.
Hata ukikataa,
They will succeed
hata ukiwakatalia watafanikiwa tu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nao.
because God is with them. What are you waiting for, my brother and sister?
Wewe unasubiria nini ndugu yangu na dada yangu?
It is time to change your attitude.
Ni wakati wa kubadilisha namna yako ya kufikiri.
Change your traits.
Badilisha namna sifa zako.
It is time for you to know that the Lord who created you has a plan for you.
Ni majira ya wewe kutambua kwamba Mungu aliyekuumba ana mpango na wewe.
Because
Kwa sababu
by the Satan deceiving Adam and Eve, the devil not only controlled over a large part of the angels, but also gained measure of controlling the earth.
kwa shetani kumdanganya Adam na Hawa, hakuwatawala wao tu, lakini pia alitawala sehemu kubwa ya malaika.
Because you have to know that already he had already made 1/3 of the angels of heaven to fall.
Kwa sababu alikuwa tayari ameshasababisha theluthi moja ya malaika kuanguka.
And he was ready to finish up what he started by saying, these people who are created in the image and likeness of God, there's nobody who's going to inherit anything which belongs to God.
Na alikuwa tayari kumalizia kazi yake kwa kusema kwamba huyu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hatafanikiwa katika lolote.
As I'm talking to you today, those devil worshippers today, those devil worshippers,
Na ninapoongea na wewe leo, wale wanaomwabudu shetani
they are in a mess.
wako katika hali mbaya.
Because just imagine, what kind of a life is that? That you say you have cars, you have everything, and then you can't even sleep into your own bed.
Aina gani ya maisha ni hayo kwamba unamiliki mali, magari na kila kitu, lakini huruhusiwi kulala kitandani?
And then sometimes the people you say you love them, the people you cherish them, you are asked to give them as a sacrifice.
Na saa zingine watu ambao unawapenda unaambiwa uwatoe kafara.
Now, what kind of a life is that?
Haya ni maisha ya namna gani?
But we have Christ here.
Lakini tunaye Kristo hapa
Christ does not demand anything from us.
ambaye hatudai chochote.
All what he wants is our spirit, our souls to give it to him.
Anataka tu roho zetu, roho zetu tu zifike kwake.
And then he's going to take control of everything.
Na atachukua kila kitu
And then you are going to have everything in your life.
na atakupa kila kitu katika maisha yako.
There is nothing you are going to miss when you walk with Christ. Praise the Lord.
Ukitembea na Kristo hakuna utakachokikosa. Bwana asifiwe.
And what are you waiting for?
Sasa tunasubiri nini?
It is time.
Majira yamefika.
It is time, I'm telling you, brother and sister.
Majira yamefika ndugu zangu na dada zangu.
Look at yourself.
Hebu jiangalie.
Look at your neighbor.
Muangalie jirani yako.
Just look at your neighbor.
Muangalie jirani yako.
Ask your neighbor,
Muulize jirani yako.
am I going to succeed?
Mimi nitafanikiwa?
Am I going to prosper?
Mimi nitastawi?
Am I going to walk with the Lord?
Je, nitaweza kutembea na Bwana?
And if you're ready to walk with the Lord, you will prosper.
Na kama uko tayari kutembea na Bwana, utafanikiwa.
You will succeed in everything that you do.
Utafanikiwa katika kila unachokifanya.
Because the Lord is going to be with you.
Kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na wewe
And He's not going to let you suffer.
na hata kuacha uteseke.
It is time for you now.
Ni majira yako sasa kubadilika.
Change. Change your attitude.
Badilika mtazamo wako.
Change your behavior.
Badilisha tabia yako.
Change of who you really are.
Badilisha wewe ni nani katika uhalisia.
The old of you has to go.
Mtu wako wa kale lazima aondoke.
The old of you has to go.
Kila cha kale lazima kiondoke.
You have to become a new generation.
Lazima uwe uzao mpya.
As it says into the book of 2 Corinthians chapter 5 verses 17.
Kama inavyosema katika Wakorintho wa pili 5:17.
And it says, and it is as
Na inasema, na ni kama vile
if someone is into Christ,
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
all the old is gone.
Ya kale yote yamepita na yote yamekuwa mapya.
And behold, everything is new. And you can't be new while you have the old attitude. No.
Na huwezi kuwa mpya kama una mambo ya zamani, haiwezekani.
That's why I insist you change.
Ndio maana nasisitiza ubadilike.
Transformation comes when you change.
Na kufanywa upya kunakuja unapobadilika.
And you'll be shifted into another horizon.
Na ndipo utahamishwa kwenda katika nafasi nyingine.
But first you have to look at your attitude
Lakini kwanza ni lazima uangalie namna yako ya kuwaza na ujiulize maswali mengi.
and ask yourself a lot of questions. Am I accepted?
Nimekubaliwa?
Am I doing the things God wants me to do?
Je, ninafanya yale ambayo Mungu anataka nifanye?
Because if you begin doing the things God wants you to do,
Kwa sababu unapoanza tu kufanya yale ambayo Mungu amekuagiza uyafanye, ndipo
then transformation begins to take place.
badiliko linaanza kuchukua nafasi yake.
You don't struggle anymore because you will be a man of prayer.
Hautahangaika tena kwa sababu utakuwa mtu wa maombi.
You will be like Matano. You will be like Matano. Me now.
Utakuwa kama Matano.
Because when I came in here, I did not have the money to attend the class.
Kwa sababu nilipokuja hapa sikuwa na pesa ya kuingia ya kulipia darasani.
But I believed in my Christ.
Lakini nilimwamini Kristo wangu.
And I believed that Lord is going to provide a way.
Na nikaamini Mungu atafanya njia.
And he did it.
Na akafanya hivyo.
And today I'm here.
Na leo niko hapa.
And I'm here standing as a witness.
Na nasimama kama shahidi kwa sababu ya yale Bwana aliyonitendea.
Because of what God had done to me. The same thing
Vivyo hivyo
can apply to you.
yaweza kutokea kwako.
Now it depends
Na inategemea
how you see God.
jinsi unavyomuona Mungu.
But first of all,
Lakini kwanza kabisa
obey.
tii.
Obey the word of God.
Tii neno la Mungu.
Be obedient to God.
Uwe mtii kwa Mungu.
Without being obedient, then you're not going to receive anything from the Lord.
Pasipokuwa mtii, hautapokea chochote kutoka kwa Bwana.
Majority of the Christians of today, they want a life of shortcut.
Wakristo wengi wa sasa wanataka maisha ya mkato.
And God says no.
Na Mungu anasema hapana.
Many of you have been going to different churches, to prophets and whatever, because you want the people to pray for you.
Wengi mmekuwa mkienda makanisa mbalimbali ya unabii kwa sababu unataka uombewe.
And they have put their hands on you, they have prayed for you, but you have never succeeded.
Wamekuwekea mikono, wamekuombea lakini hujafanikiwa.
Why?
Kwa nini?
It's not about them.
Sio kwa sababu yao, ni kwa sababu yako, mtazamo wako, sifa ulizonazo na tabia yako.
It's about you. Your attitude, your traits, and your behavior. These things, take the old away
Haya mambo ya kale yaondoe kwako
and begin introducing new things in your life.
na anza kutembea katika upya katika maisha yako.
And when you introduce yourself to Christ,
Na kujitambulisha kwa Kristo.
Christ is an amazing God.
Kristo ni Mungu wa ajabu.
He will elevate you
Atakuinua
from a different sphere to another sphere.
kutoka level moja, kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
Yes. Because he's a God who is able to do everything. There's nothing impossible in front of him.
Kwa sababu ni Mungu awezaye kufanya mambo yote na hakuna asiloliweza.
When you read into the Old Testament and when you jump into the New Testament, you will see there are some scriptures.
Ukisoma katika Agano la Kale na ukiruka kwenda Agano Jipya,
They all go the same way.
kuna maandiko ambayo yanaendelea hivyo hivyo kutokea maagano yote mawili.
Like for instance, let me just give you some scripture here.
Kwa mfano, nikupe maandiko.
Leviticus chapter 19 verses 1 and 2.
Walawi 18:1 na 2.
19.
Walawi 19:1 na 2.
Ehe.
Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, nenda na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Ehe. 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 That's enough. You have to be holy.
Inabidi uwe mtakatifu.
God insists for you people who are called Christian to live a holy life.
Mungu anaita watu wanaoitwa Wakristo watembee maisha ya utakatifu.
What it means, you have to live an uprightness of life,
Maana yake lazima uishi maisha yaliyonyooka, maisha yasiyo na lawama,
a blameless lifestyle, a life which is consistent of the Lord and Lord only.
maisha yaliyojaa Bwana na Bwana pekee.
What God means, you have to be Christocentric.
Mungu anachomaanisha, lazima uwe na Kristo awe katikati ya maisha yako, Yesu peke yake.
Yesu pekee. Christocentric.
Yesu awe katikati ya maisha yako, hamna kitu kingine.
Nothing more. And the day you are going to realize and do exactly as God wants you to do,
Na siku utakapotambua na kufanya kama Bwana anavyokuagiza, utafanikiwa.
you will succeed. It's not a big deal.
Sio jambo kubwa, ni jambo tu la moyo.
It's a matter of the heart. Decide.
Amua leo, fanya maamuzi.
Today, make your decision. It is a brand new day for you.
Ni siku mpya kwako.
It's the dawn of a day that God is taking you from this level to another level.
Ni Mungu, ni siku ambayo Mungu anakuhamisha
But unless you have to be ready.
kutoka hatua moja kwenda nyingine, lakini lazima utakapokuwa tayari.
My question to you, are you ready?
Swali langu linakuja, uko tayari?
So God Asked those Jews, I mean the Jewish people, the Hebrews, through Moses, you shall be holy.
Mungu aliwaambia wale Waebrania kupitia Musa kwamba mtakuwa watakatifu.
And let's come into the book of Matthew chapter 5.
Na tuje katika kitabu cha Mathayo sura ya 5
And let's read verses 17.
na mstari wa 17.
And then later we'll go to the last verse, verses 48.
Kwa hiyo ni Mathayo 5:17.
Yes, we'll start with verses 17.
Anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Yes, I came to fulfill whatever the prophets wrote into the book of life.
Nimekuja kutimiza yale yaliyosemwa, kila unabii uliosemwa katika kitabu cha uzima.
But all whatever it was talking about into the Old Testament, it was people to live a holy life.
Chochote ambacho kilisemwa katika Agano la Kale kiliagiza watu waishi maisha ya utakatifu.
Yes. And then when Christ came, the Jews thought that he's come to take away with the law of Moses.
Na Kristo alipokuja walidhania kwamba Yesu amekuja kuiondoa Torati.
But Jesus said, no, I've never come to take it away from you people.
Na Yesu akasema hapana, sijakuja kuwaondolea Torati.
The law will always be there.
Mara zote sheria itakuwepo.
Because it's the law to guide you.
Kwa sababu ni kwa ajili ya kuwaongoza.
Because you are stiff-necked people.
Kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu.
That is why the Lord will have to stay with you.
Ndio maana inabidi Bwana akae nanyi.
And let's go and see in verses 48.
Na tuangalie mstari wa 48.
What does it say? Chapter Matthew 5.
Mathayo sura 5 mstari wa 48. Bali nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Yes, you shall be perfect as your heavenly Father is perfect.
Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
They were asked to be holy.
Halafu ametuambia tuwe watakatifu.
They were asked, the Jews.
Waliambiwa wawe watakatifu.
But here we are told to be perfect.
Hapa tunaambiwa tuwe wakamilifu.
But when you look between the perfect and holy, it's the same thing.
Lakini ukiangalia kati ya utakatifu na ukamilifu ni kitu hicho hicho.
It's the manifestation of the word of God in your life.
Ni udhihirisho wa neno la Mungu katika maisha yako.
People should not look at you.
Watu wasikutazame wewe.
They should see God in you.
Lazima wamuone Mungu ndani yako.
Because whatever you try to do, wherever you try to go, when they look at you, they see God in you.
Kwa sababu kile unachojaribu kukifanya, kokote unakojaribu kwenda, wanapokuangalia wewe wanamuona Mungu ndani yako.
Now I'm asking you,
Sana kuuliza,
do people see God in you?
je, watu wanamuona kweli Mungu ndani yako?
Because we are given everything.
Kwa sababu umepewa kila kitu.
We are given everything.
Tumepewa kila kitu.
And I'm telling you, people of this generation,
Na watu nyie wa kizazi hiki nawaambia, hakuna cha kujitetea, hatuna udhuru.
you'll have no excuse. You will have no excuse.
Hatuna udhuru kabisa.
Because Christ, when he died and he resurrected,
Kwa sababu Kristo alipokufa na kufufuka,
when he was leaving this earth at the Mountain of Olives,
alipokuwa akiondoka katika mlima wa Mizeituni,
he called his disciples and he told them, all authority is given unto me
aliwaita wanafunzi wake akawaambia, mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani.
in heaven and on earth. So go ye out there,
Kwa hiyo enendeni basi
teach them, preach them,
mkawafundishe, mkawahubirie, mkawabatize
baptize them with the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
And ask them to keep my command.
na muamuru kuyafanya yote niliyowaagiza.
And behold, I'm with you till the end of ages.
Na tazama, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
So, are you having an excuse that you're not going to do the work of God?
Kwa hiyo una udhuru ya kwamba hutaifanya kazi ya Mungu?
Is there any excuse?
Kuna udhuru wowote?
When Jesus comes and he asks you, I gave you plenty of time to do this and this and this, did you do it? Oh, will you have any excuse?
Yesu akija na kusema nikupa muda mwingi wa kufanya hili na hili, je, utakuwa una udhuru?
So it is up to you.
Kwa hiyo ni juu yako.
Look at your life.
Angalia maisha yako.
Look what surrounds you.
Angalia yale yanayokuzunguka.
Maybe I've been sent by God to be a wake-up call in you.
Labda nimetumwa kuja kukuamsha.
Because why?
Kwa sababu gani?
Because we are fools.
Kwa sababu tumekuwa wapumbavu.
I begin with myself.
Naanza na mimi mwenyewe.
We are fools.
Tumekuwa wapumbavu.
Because if we are really clever, we could have gone with the word of God.
Kwa sababu tungekuwa werevu, tungeenda na neno la Mungu
And God could not have complained to us.
na Mungu asingetulalamikia.
But because we are fools,
Ni kwa sababu tumekuwa wapumbavu.
and I begin with myself saying that I am a fool.
Na kwanza mimi mwenyewe kusema kama mimi ni mpumbavu, na wewe pia.
And you are a fool. And those who are smart and clever,
Wale ambao ni werevu na wana akili
they have decided to walk with the Lord.
wameamua kutembea na Bwana.
And they are no longer called fools, but they are called bright.
Na hawaitwi wapumbavu tena, lakini wanaitwa wenye haki,
Clever people.
watu werevu,
People who listen to the word of the Lord.
watu wanaolisikia neno la Bwana,
People who meditate into the word of the Lord.
wanaotafakari neno la Mungu,
People who abide.
watu wanaodumu.
Yes. Let's read into the book of Hosea chapter 4, verse 6.
Tusome.
These are not my words. I said you are fools and I'm a fool, but these are not my words. These are words from the Lord.
Nimesema mimi ni mpumbavu na nyie pia, lakini haya ni maneno ya Mungu.
Hosea 4. Yes.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
Verse 6.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Now you see, who is going to be in a loss?
Sasa unaona naye anayepata hasara.
Because if you say you reject the Lord, the Lord says he's going to reject you and your children.
Ukisema unamkataa Bwana, Mungu anasema anakukataa wewe na watoto wako.
Because you've rejected to walk with the law of the Lord.
Kwa sababu umekataa kutembea na sheria ya Bwana.
And this is where our foolishness begins.
Na huo ndio, hapo ndio upumbavu wetu unapoanzia.
We think we are clever. We think we are clever.
Tunadhania tuna akili,
We think that we are smart.
tunadhania tu werevu,
Because God has just left, just given us a little blessing.
kwa sababu Mungu ametubariki kabaraka tu fulani kadogo.
Because that blessing you say you have is very little in God's position.
Ile baraka ulionayo ni ndogo mno katika nafasi ya Mungu.
Very little. But look at David.
Lakini muangalie Daudi
The more he got to know about God,
alivyozidi kumfahamu Mungu, alitaka kujua zaidi kuhusu Mungu.
he wanted to know more about God. To a point, David is asking God, I want to build a temple for you.
Akasema mpaka akafika mahali akasema nataka niwe hekalu lako.
But God said, no.
Nataka kukujengea hekalu. Mungu akasema hapana.
No.
Hapana.
Because your hands is full of blood.
Kwa sababu mikono yako imejaa damu.
Because he was a soldier.
Kwa sababu alikuwa ni askari.
He had killed a lot of people.
Ameua watu wengi.
And God does not want anybody who's killed to do his work. No.
Na Mungu hakutaka mtu aliyeua afanye kazi yake.
But he said, I promise you,
Ndiye akasema nakuahidi mwanao Sulemani
your son Solomon is going to build me a temple.
atanijengea hekalu.
And David had to save a lot of money.
Na Daudi ilibidi atunze fedha nyingi.
And before he died, he gave everything to Solomon.
Na kabla hajafa,
He said, this is the promise that I promised my God. And because I was not allowed to build a temple, take this money, build the best God's temple in this place.
akampatia mwanae Sulemani kile ambacho alikitunza kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, kwa sababu yeye hakuruhusiwa kulijenga hekalu.
Because listen to me, brothers and sisters.
Akasema sikilizeni ndugu zangu na dada zangu.
It's not God who does not want us to have everything.
Sio Mungu ambaye hataki tuwe na kila kitu.
God wants us to have everything.
Mungu anataka tuwe na kila kitu.
God wants us to flourish.
Mungu anataka tustawi.
God wants us to be elevated.
Mungu anataka tuinuliwe.
God wants us to own cars, houses,
Mungu anataka tumiliki magari, majumba na kuishi maisha mazuri.
and to live a good life. So it is up to you today.
Kwa hiyo ni juu yako leo.
Today, if you decide to walk with God,
Ukiamua kutembea na Bwana leo,
everything about you is going to change.
kila kitu kuhusu wewe kitabadilika.
The greatest enemy of the church today is foolishness.
Adui mkubwa wa kanisa leo ni ujinga.
Foolishness.
Ujinga.
Let's read into the book of Matthew. This is the last verse we are going to read.
Na huu ni mstari wa mwisho katika kitabu cha Mathayo.
Matthew chapter 6,
Mathayo sura ya 6.
verses 26 up to 30. But I want us to stick into verses 33. You can read verses 33 because my time is over.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
So, yes. God is insisting here. It's not a shortcut.
Na Mungu anasisitiza, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Yes. If you seek the kingdom of God, if you walk with God, if you do the things of God, everything will come to you.
Ukitafuta ufalme wake na kutembea naye na kufanya mambo ya Mungu, mambo mengine yote yatakuja kwako.
Look at Mama Lillian.
Mwangalie Mama Lilian.
She's having everything and there's still some more coming.
Ana mambo yote na mengine yanakuja.
Because she is always seeking the kingdom of God.
Kwa sababu muda wote anautafuta ufalme wa Mungu.
But the problem with you, you don't seek the kingdom of God.
Tatizo lako hautafuti ufalme wa Mungu.
How many of you here,
Ni wangapi kati yenu hapa
they wake up at the middle of the night, they spend about 2 hours talking to their God?
wanakuwa na masaa kama mawili usiku wa manane wakiongea na Bwana?
Because I woke up at around 1 and I never slept again.
Mimi niamka kama saa 7 na sijalala tena.
I had to pray to my Lord for about 2 hours.
Ibidi niombe kwa masaa kama mawili.
And then I had to read my Bible,
Halafu nisome neno
4 chapters.
sura 4.
And then I saw my time was around 4. I said, this is the time for my preparation to go to Kawe.
Ilipokaribia kama saa 10 nikasema sasa ni majira yangu ya kujiandaa kwenda Kawe.
How many of you do that?
Ni wangapi wanafanya hivyo?
Suppose you see me coming with a brand new car here, you'll say that I'm a devil worshiper.
Je, ukiniona nakuja na gari jipya utasema ni mwabudu shetani?
Because I know my God and my God knows me.
Kwa sababu namjua Mungu wangu na Mungu wangu ananijua.
Mama Ndegi knows her God and her God knows her.
Mama Ndegi anamjua Mungu wake na Mungu wake anamjua.
And always she asks the Lord to give and the Lord provides.
Na mara zote anapomwomba Mungu ampe, anampa.
Because that is exactly how she was created and how she wants life to be.
Ndivyo alivyoumbwa na ndivyo alivyotaka maisha yawe ya kumwamini Mungu.
Trusting into the Lord. Friends,
Rafiki zangu, nawaambia leo, tafadhali
I'm telling you today, please stick yourself to the word.
jikite katika neno.
Read the Bible at least 3 times a year.
Soma Biblia angalau mara 3 kwa kuimaliza mara 3 kwa mwaka.
Because I see Mama Ndegi say that we have to read at least 5 times.
Mama Ndegi alisema tufanye angalau mara 5.
But I want you to read at least the least
Lakini kwa kiwango cha chini, kwa uchache,
three times a year.
fanya mara 3.
Right now, I began my Bible and I'm into the book of Acts. Today I read chapter 27.
Nilianza huo mwendo wa kusoma Biblia sasa niko katika kitabu cha Matendo sura ya 27.
Because I cannot go with the pace of Mama Ndegi. I can't.
Siwezi kabisa kwenda nafasi ya mama, hapana, iko juu sana.
But I appreciate what she's doing.
Lakini nafurahia kile anachokifanya.
So, be blessed in the name of Jesus Christ.
Kwa hiyo ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Thank you and thank you and thank you.
Asante, asante, asante.
May we stand up, please? We want to have a word of prayer.
Naomba tusimame ili tuweze kuomba.
Let's close our eyes.
Tufunge macho yetu.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo,
in the name of Jesus Christ, I take this wonderful opportunity again to say thank you.
nachukua fursa hii tena kusema asante.
You've done a great deal into me and even into the people around us.
Umefanya yale uliyofanya ndani yangu na nimeweza kusema na watu wako.
They've heard you.
Wamekusikia.
And I believe they are going to change.
Na naamini watakwenda kubadilika.
And transformation is going to come into their lives.
Na badiliko litatokea katika maisha yao.
And you are going to shift them from the circle they were in
Na watakwenda kuhamishwa kutoka pale walipokuwa kwenda katika kiwango kingine.
to another level. My prayer to you, Lord, is
Maombi yangu kwako Bwana wangu ni haya.
these people have to be transformed.
Watu hawa na wakabadilishwe.
These people have to be translated into another level.
Hawa watu wakabadilishwe kwenda katika kiwango kingine.
And that's my prayer to you.
Na hayo ndio maombi yangu kwako.
And I know it is possible because you said there is nothing impossible in front of you.
Na najua inawezekana. Kwa sababu ulisema hakuna lisilowezekana kwako.
So please, Lord,
Kwa tafadhali Bwana, ninaomba na kuomba
I pray, I ask you, may these people be transformed as from today and henceforth.
hawa watu na wakabadilishwe kuanzia sasa na kuendelea.
And I know it is done.
Na naomba, na najua imeshatendeka.
And in Jesus' mighty name I pray and believe.
Na katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.